Namna kwa namna hiyo, mpenzi mtazamaji, wanasema ya mgambo ikilia kuna jambo na jambo lipo katika awamu hii ya Upeo wa TV47, siku ambayo tuna mazungumzo ya ana kwa ana na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuhusiana na hali halisi ya taifa, wakati ambapo maswali kuhusiana na iwapo taifa hili lipo kwenye njia panda na kipi ambacho kinastahili kufanyika, wakati ambapo pia lawama tele zinaendelea kutoka kwa viongozi mbalimbali kuhusiana na amri ya Rais William Ruto kuwapiga risasi mguuni wale ambao ni waandamanaji, miongoni mwa mengine. Lakini hayo yote tutachambua hapa hapa, na kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Kasisi wa kanisa la Kianglikana katika Ikulu atetea uamuzi wa kujenga kanisa katika eneo hilo, akisema kuwa ombi hilo liliwasilishwa na jamii ya Wakristo wanaoishi na kufanya kazi katika Ikulu. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen asisitiza kuwa yaliyoshuhudiwa siku ya Sabasaba hayakuwa maandamano,
Wakora wote ambao walipora mali ya umma, ambao walivamia police station, ambao walivamia kotini na kuchoma, ambao waliiba bunduki, tutahakikisha kwamba wameshikwa.
huku hisia mseto zikizidi kutolewa kuhusu amri ya rais ya kuwapiga risasi waandamanaji. Na wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Queens of Angels eneo la Turbo wafariki dunia baada ya choo cha shule hiyo kuporomoka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo.
Kuna udongo ambao saa zingine mnyopo udongo inafanya udongo inaingia ndani na inaweza kuleta maafa.
Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Walter Juma. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika moja kwa moja. Ni kwamba mwendani wa Rais William Ruto na mbunge wa Belgut Nelson Koech sasa anawataka maafisa wa polisi kuwapiga risasi na kuwaua Wakenya wanaoandamana na kutishia maisha ya walinda usalama. Koech aliyezungumza katika kaunti ya Kericho akitaka maafisa wa polisi kando na kuwapiga risasi miguuni kama walivyoagizwa na Rais William Ruto wawaua waandamanaji ambao wanaharibu mali na kuhatarisha maisha. Matamshi ya Koech yamejiri huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akidai aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alipanga njama ya uvamizi wa vituo vya polisi katika eneo la Mlima Kenya wakati wa maandamano ya Gen Z na kumtaka Gachagua kukoma kutumia jamii ya Wakikuyu kama kisingizio.
Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons, and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. And I want to say, these people have been terrorizing people. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill.
It is unbelievable that in particular areas of the country, as some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. That is not acceptable. It is not going to be an excuse. We are not going to allow your ethnicism, your tribalism to become an answer to invade police stations, to fight police officers, to loot people's shops, to kill civilians. That is not going to be the excuse we are going to accept. Na watu wa hapa Tana River, mnakubali mambo kama haya? Mnakubali nchi yenye police station navamiwa? Hapana. Police station navamiwa, Sijui polisi anafukuzwa kama umbwa. Hiyo ni nchi bado iko na constitutional order. That is not acceptable. And therefore I want to say here that we want our country that is governed by order.
Kwingineko ni kwamba afisa wa polisi Kenzi Baraza ameshtakiwa rasmi kwa kosa la mauaji kufuatia kifo cha Boniface Kariuki, kijana aliyefariki dunia baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano ya kumtetea mwalimu Albert Ojwang. Baraza sasa anatakiwa kufanyiwa tathmini ya hali ya kiakili baada ya agizo lililotolewa na hakimu Kanyi Kimondo katika mahakama. Katika hatua nyingine ya kesi hiyo, afisa Duncan Kiprono aliyekuwa zamu pamoja na Baraza wakati wa tukio hilo ameondolewa kwenye shauri baada ya polisi baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kuelezea kuwa hana kesi yoyote ya kujibu.
Kabla ya Juni tarehe 17, wawili hawa walikuwa na idhini ya kutia watu pingu. Lakini Alhamisi asubuhi, pingu mikononi, afisa Klinzy Masinde Baraza na afisa Duncan Kiprono walifika mbele ya hakimu Ben Makekibu kujibu mashtaka ya mauaji ya Boniface Kariuki, mchuuzi aliyefariki baada ya kupigwa risasi na afisa Baraza wakati wa maandamano ya kulilia haki ya mwalimu Albert Ojwang.
Amemaliza.
Afisa Baraza alishtakiwa rasmi na mauaji ya Kariuki na kuratibiwa kufika mbele ya mahakama kuu kujibu mashtaka hayo. Afisa Duncan Kiprono ambaye alikuwa zamu na Baraza wakati wa tukio hilo aliponea kwani aliachiliwa huru baada ya afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma kuomba mahakama itupilie mbali mashtaka dhidi yake kwani uchunguzi wao ulibaini kuwa Kiprono hakuwa na kosa lolote la kujibu.
Request that this
Alhamisi mchana akiwa tayari ameshtakiwa na mauaji ya Kariuki, Baraza alifika mbele ya hakimu wa mahakama kuu Kanyi Kimondo ambaye alikuwa anasikiza kesi hiyo kupitia mtandao. Hakimu huyo alieleza kuwa mahakama kuu ilipokea taarifa kutoka kwa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ikishtaki Baraza na mauaji. Shtaka hilo liliashiria kuwa Juni tarehe 17 nje ya duka kuu la Imenti jijini Nairobi, Baraza alimuua Boniface Kariuki.
Before the High Court,
Yes.
we'll be requesting that he undergoes a mental assessment before we can proceed to take plea in the matter.
Afisa Baraza hakuweza kujibu mashtaka dhidi yake kwani hakimu aliamuru apelekwe katika hospitali yeyote ya umma ili watathmini hali yake ya kiakili. Kesi hiyo ikihairishwa hadi Julai tarehe 28.
Mr. Model, how long will it take the government facilities to examine the suspect as to his mental capacity or fitness to take plea?
Yes. I request for 21 days. 21 days, Your Honor.
Why 21 days, Mr. Moda?
Yeah, I'm told that's the period between 14 days to 21 days.
Would it then the reasonable thing be to take the shorter period?
Afisa huyo sasa atahamishwa kutoka kituo cha polisi cha Capitol Hill hadi rumande katika kituo cha polisi cha Industrial Area. Akizungumza baada ya amri hiyo ya hakimu Kimondo, familia ya Boniface Kariuki ilieleza kuridhishwa na amri hiyo.
Sisi kama familia tunataka tu justice for Boniface itendeke, juu alikuwa kijana mdogo unexperienced, na juu alikuwa akijaribu kupanga maisha yake.
Kariuki atazikwa kwao Kangemi hapo kesho. Muthoni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.
Kazi safi Muthoni Brenda. Na mfanyabiashara wa mtandao wa TikTok Godfrey Mayo atasalia korokoroni katika kituo cha polisi cha Muthaiga katika kaunti ya Nairobi baada ya kukamatwa na wapelelezi wa DCI Jumatano jioni kwa madai ya kuendeleza uchochezi na semi za chuki dhidi ya maafisa wa polisi kupitia mtandao ama mitandao ya kijamii. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, Kakan Mayo anatarajiwa kufikishwa mahakamani mnamo Ijumaa.
Tumesema enough is enough. Ama polisi, mjue familia zenyu tunazikujia, watoto wenyu tunawakujia.
Video ambayo iliyoenea kupitia mtandao wa TikTok.
Na tunakujia familia zenyu nyi wote. Watu wote kwa government, nani? Tunakuja makwenyu.
Semi ambazo zilimpelekea kukamatwa na wapelelezi wa idara ya DCI ambao walikuwa wakimwinda kwa madai ya kueneza chuki na uchochezi dhidi ya maafisa wa polisi.
Simrelax kwanza. Hizi stima hapa nitapigwa na stima. Simtoe kitu kwa stima kwanza. Relax basi. Simtoe kitu kwa stima. Relax. Hey, just relax.
Godfrey Mwasega ambaye ni mwanamtandao maarufu sasa akisema hakujua kuwa semi hizo zingemdhuru yeyote kwa vyovyote, bali ilikuwa tu akitoa maoni yake kama mwananchi yeyote.
Kijana amesema alihojiwa kwa muda, akiulizwa maswali kuhusu hizo tweets na whatever alikuwa ametuma. Yeye akamwambia yeye alituma kutoka kwa hiari ya ndani ya roho yake kuwa aliona labda kuna kosa ambaye inafanywa.
Wakithibitisha kukamatwa kwa mwanao, familia ya Kakan Maiyo imedai kuwa alikamatwa Jumatano jioni ofisini mwake jijini Nairobi kabla ya kufikishwa katika makao makuu ya DCI ambako alihojiwa hadi saa 6 usiku kabla ya kupelekwa hadi kituo cha polisi cha Muthaiga anakozuiliwa.
Asubuhi akatupigia, alihojiwa hadi saa 7:30 akaletwa police station Muthaiga. Tumeamkia asubuhi mapema nikaja nikaona kijana wangu.
Wakikashifu kutowasilishwa kwa mwanao mahakamani, familia ya Mwasiga sasa inaitaka idara ya DCI kukamilisha uchunguzi wake kwa haraka na kumwasilisha Mwasiga mahakamani mnamo Ijumaa.
Kotini tuna wale wanangoja kotini, sisi tumengoja kwa police station kutoka asubuhi 7:30 mpaka hadi saa hizi hawajakuja, na yeye kule kwa polisi hajabukiwa. So ni shida ambayo tuelewi hiyo kesi yake ama statement wataandika mpaka lini. Na ninauliza watu ya DCI, tafadhali harakisheni.
Kwa mujibu wa idara ya DCI, Kakan Maiyo ni mmoja wanaowindwa na idara ya upelelezi katika kampeni ya kuwakamata wanaotumia mitandao ya kijamii kueneza chuki na kuchochea machafuko katika maandamano yaliyoshuhudiwa nchini hivi majuzi. Kukamatwa kwa Kakan Maiyo kulikuja saa chache baada ya Rais William Ruto kutoa onyo kali dhidi ya wanaoshambulia maafisa wa polisi na kusababisha uharibifu wa mali ya umma. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba jamii ya Waislamu nchini pamoja na idara ya mahakama na Wakenya kwa jumla wanaendelea kuomboleza kifo cha kadhi mkuu wa Kenya Shehe Abdulhalim Hussein ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa ripoti za mwandishi wetu kutoka Mombasa, Quinto Wafula, ni kwamba Shehe Abdulhalim ametunukiwa sifa nyingi kwa maisha yake ya utumishi aliyotumika, akitajwa kama kiongozi mwadilifu ambaye alitekeleza majukumu yake kwa uaminifu, akihakikisha kuwa kila mtu anapata haki bila upendeleo. Mazishi yake yalifanyika leo alasiri, ambapo maelfu ya waombolezaji walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo wa kidini.
Mamia ya waumini wa Kiislamu walifurika katika makao ya aliyekuwa kadhi mkuu Shehe Abdul Halim katika eneo la Chuda Mombasa, kisha wakaelekea katika msikiti wa Nuru Bondeni kwa swala ya wafu kabla ya marehemu kuzikwa katika maziara ya Kikoani. Shehe Abdul Halim aliteuliwa kuwa kadhi mwaka wa 2023 baada ya kuhudumu tangu mwaka 2005 katika majimbo ya Mombasa, Kwale na baadaye Nairobi. Kifo chake kimetaja kuwa pigo kubwa kwa jamii ya Kiislamu, waliomfahamu wakimuelezea kuwa mkweli, mnyenyekevu na mtoaji wa haki bila upendeleo.
Tunashuhudia kwa kadri tunayojua ya kwamba yeye ni mtu mwema, mtu wa Mwenyezi Mungu, mtu wa watu. Mbali na hiyo, ni mtu ambaye kwamba kazi yake ni hodari sana.
Kifo ambacho ni pengo ambayo itakuwa imewekwa na ni uzito kwa kuja chifu kadhi mwingine kuja kutekeleza kama vile alivyokuwa akitekeleza majukumu.
Viongozi mbalimbali wametuma risala za rambirambi wakimuelezea marehemu kama kielelezo cha uongozi wa kiadilifu aliyechangia kuimarisha amani na mshikamano wa kijamii nchini Kenya.
Anaweza kuunganisha watu pamoja, na alikuwa ana mfumo mpya wa kazi kwa sababu alikuwa nyanjani kila wakati.
Katika sehemu yangu ya Jomvu mara nyingi sana tumekuwa na Chief Kadhi tukianzisha wakfu, tukianzisha miradi mbalimbali.
Kwa muda kuweza kureplace pengo hilo, lakini insha Allah ni kadari ya Mwenyezi Mungu imefika.
Sheikh Abdul Halim alifariki dunia baada ya kuugua ugonjwa wa saratani kwa muda mrefu licha ya kupokea matibabu nchini na hata India kwa muda mrefu.
Chief Kadhi ameacha familia, amemwacha mjane na watoto watatu, watoto wawili wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Kikubwa zaidi tunachoomba kutoka kwa Waislamu ni legacy yake ambayo ilikuwa ni kutuunganisha dua kwa pamoja.
Dalili imeonekana kwamba Subhanahu wa Ta'ala amjalie mweke peponi inshallah.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.
Kwingineko ni kwamba kasisi wa kanisa la Kianglikana katika ikulu ya Nairobi Bernard Njagi ametetea mpango wa kujengwa kwa kanisa jipya ndani ya ikulu, akisema kuwa ombi la kihistoria kutoka kwa waumini wa madhehebu hayo wanaofanya kazi serikalini. Hata hivyo, mjadala mkali umeibuka kuhusu ni kwa nini Rais William Ruto ajitengee kifedha kujenga kanisa hilo, hali inayotarajiwa kuhudumia ama ilhali linatarajiwa kuhudumia watumishi wa umma waliopo Ikulu. Kwa sasa Ikulu ya Nairobi tayari ina misikiti ama msikiti wa zamani na kanisa la Katoliki la Mtakatifu Michael, hatua ambayo imezua mjadala kuhusu usawa wa kidini na matumizi ya rasilimali binafsi katika taasisi za umma.
Kwa hivyo mimi ni chaplain wa Presidential Escort, police chaplain, na pia ni chaplain wa State House, seconded here as a chaplain. Aya, historia ya kanisa mahali ilianzia ni ya kwamba 203 nilideployiwa katika ikulu hii ambao nikiwa GSU, na wakati ule nilikuwa tunaserve the late Mwai Kibaki ambao ni mheshimiwa, alikuwa mahali hapa, na wakati nilikuja mahali hapa tukaanza just a small fellowship ambao hatukuwa, sababu hizi nyumba zikuwa zimeisha, tulikuwa na tumahema around ile tulikuwa tunaishi hapa. Familia zetu zilikuwa zinaishi ile GSU headquarters, na wakati tulianza hiyo fellowship tulikuwa wachache, hizi nyumba zikakamilika na population hapa ikaongezeka, tukademand kuwa na mahali ya kuombea mahali pale. Tarehe 12 mwezi wa 5 205 ndio tuliweza kuanza kuombea mahali pale. Hapa mumeona tulikuwa tunaombea just katika tent, na tukachanga changa mabati tukaweka around, ambao tukiwa tunaendelea mahali pale, brother wetu ambao ni Muslim pia tukaona wamekosa nafasi kwa sababu hakuna vile Muslim atakuja pale kanisani. Na by then tulikuwa na mkubwa ambayo ni commanding officer, alikuwa anaitwa Mr. Muvea. Mimi nikaandika barua nikamuomba tuwe na mahali ambao our other faith can attend their religion duty, na ni ya kwamba tukapewa, na mumeona mahali pale wanaabudia. From there tulikuwa tunaendelea so.
Bila shaka ni taarifa ambayo tunafuatilia kwa kina pamoja na masuala ambayo ni ibuka kutoka na masuala hayo. Na wanafunzi wa zamani wa shule ya wasichana ya Alliance walioandamana nje ya shule hiyo mapema hii leo kulalamikia madai ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya mwalimu wa kiume anayedaiwa kutumia nafasi yake kujihusisha na mahusiano yasiyofaa wanafunzi wa kike kwa kipindi ama na wanafunzi wa kike kwa kipindi kirefu. Maandamano hayo yameibua taharuki katika jamii ya walimu na wazazi, huku katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok akithibitisha kwamba hilo ni jambo ambalo linaendelea kufuatiliwa kama alivyostahili kutuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine, taarifa ambayo baadaye tutakuwa tukiipata kwa kina. Na wanafunzi wa shule ya msingi ya Queens of Angels iliyoko katika eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, wamethibitishwa kufariki dunia baada ya choo cha shule hiyo kuporomoka na kuwasababishia kuzama kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo.
Waliokuwa karibu na kushuhudia katika eneo hilo la tukio wamesimulia jinsi mayowe kutoka kwa madarasa karibu yalivyovuta hisia za walimu, wanafunzi na wafanyikazi wa shule hiyo. Video kutoka eneo la tukio zinaashiria ama zinaonyesha picha za kusikitisha zaidi, huku vikosi vya uokoaji pamoja na timu za kukabiliana na majanga ya kaunti zikiweka mikakati ya kufukua miili ya watoto hao. Kifo cha wanafunzi hao kimezua maswali kuhusu hali ya miundombinu ya shule za umma, hasa katika maeneo ya mashinani ambapo majengo mengi hujengwa kwa viwango visivyokidhi usalama.
Ni ajali ya kawaida ambayo imetokea, na hasa wakati ya mvua kuna udongo ambao saa zingine mnyopo udongo inafanya udongo inaingia ndani na inaweza kuleta maafa.
Kutoa miili mbili mara ya kwanza, alafu baadaye kisha tukatoa mwili mmoja na tukaendelea na kupekua na hatukuweza kupata mwili ingine.
Sikitika sana kwa sababu tuko na hospitali hapa ambayo tunaona haifanyi kazi kama vile tunavyotarajia. Leo asubuhi kuna mwanafunzi aligongwa na gari hapa Turbo, tukamkimbiza hospitali. Unfortunately kufika pale hakuna daktari hata mmoja. Turbo Sub County Hospital.
Upande wa hizo choo, mimi ni mzazi hapa kwa miaka mingi. Mtoto wangu ameanzia hapa darasa ya chini, darasa la chekechea, hadi wakati huu wako college, wamekuwa wakitumia hizo vyoo. Hiyo vyoo ya watoto ndio pia walimu wetu wa hii shule wanatumia.
Namna taasisi ya kitaifa ya saratani NCIK imetaka serikali kuu katika na serikali za kaunti, watafiti na wananchi kushirikiana kwa kina katika kubuni sera za kudhibiti janga la saratani nchini. Akizungumza jijini Nairobi, mwenyekiti wa NCIK Timothy Olwenyi amesema kuwa ukosefu wa ufadhili wa kutosha kwa huduma za saratani unadumaza zaidi juhudi za mapema za kugundua na kutibu ugonjwa huo, huku akisema kuwa umuhimu wa vyombo vya habari kusaidia kuimarisha kampeni za uhamasishaji. Kauli hizo zilitolewa katika hafla ya maandalizi ya kongamano la kitaifa la saratani linalotarajiwa kuanza Julai tarehe 27, likilenga kuchochea zaidi mazungumzo ya taifa kuhusu kinga, uchunguzi wa mapema na tiba ya saratani.
In terms of talking about the fragmentation that we have within our healthcare system in terms of how patients access care, it is important for us to dismantle those barriers in the cancer care ecosystem, like I've mentioned. We also have to develop an equitable and integrated health system.
We cannot treat cancer comprehensively if we are struggling to treat malaria, diarrhea, diabetes, hypertension. We definitely must make sure that our diagnostics are at the best at all levels.
Treatment is curative and manageable when cancer is caught early, and also the cost of treatment is not as high. For me, one thing I urge my people is let's go for screening when screening is called upon. Let's engage and have a conversation with all the stakeholders in the cancer space.
There is a lot of stigma in the society. We as the cancer survivors, we stand in the gap so that for those who are on with the treatment, when they see us, they really come out clearly to say that if Mercy has survived for the 20 years, I can also walk the journey.
Tukidunda viwanjani ni kwamba mbio za Ultra Marathon za mwaka huu zitafanyika tarehe 15 mwezi wa Novemba katika hifadhi ya wanyamapori ya Masai Mara. Wanariadha 500 wa kike na kiume wanatarajiwa kushiriki mashindano haya ya kila mwaka. Mwanaspoti wetu Tony Kwalanda anatueleza umuhimu wa mbio hizi ambazo huvutia zaidi wanariadha kutoka kote duniani.
Zaidi ya wanariadha 500 wanatarajiwa kushiriki mbio za mwaka huu za Ultra Marathon zitakazoandaliwa katika hifadhi ya wanyamapori ya Maasai Mara.
Mashindano haya ya kila mwaka yanatarajiwa kufanyika tarehe 15 mwezi Novemba.
Come run with us, come run in the wild, come experience the Mara, come see what people in the Mara are doing, communities, conservancies, organizations, everyone trying to do their level best to protect these last wild spaces that we have.
Shughuli ya kujisajili ilizinduliwa rasmi siku ya Jumatano kwenye msitu wa Karura jijini Nairobi.
This year we are actually looking forward to support the rangers, and as we are moving to the digital, where we are seeing the digital rangers. So this could actually be a benefit to support the rangers to have the drone training and also buying the drones that the rangers can use in mitigating conflicts in the ecosystem.
Mbio hizi zenye umbali wa kilomita 50 zimegawanywa katika vitengo vya wanaume na wanawake ambao watashiriki katika vikundi ama kibinafsi. Pia wanariadha chipukizi na watoto watapata fursa ya kukimbia.
Nilianza kukimbia last year na nilifurahia sana juu venye tulikimbia tulisaidika sana na tulipata vitu mingi kama Rangers.
Ultramarathon imetusaidia kupata uniform, kupata masomo ya kuwa drone pilot na imesaidia kupata donation haswa wakati wa COVID-19.
Taji la mwaka jana lilinyakuliwa na Jackson Olonana Kiswa upande wa wanaume na Carla Whitehead kwenye kitengo cha kinadada. Lengo la mashindano haya yaliyoanzishwa mwaka wa 2020 ni kuchangisha pesa za kuhifadhi mazingira, kuanzisha na kukuza miradi ya jamii pamoja na miradi ya kuhifadhi wanyamapori. Zaidi ya shilingi milioni 4 zilichangishwa mwaka wa 2024. Tony Kwalanda, TV47, Nairobi.
Kazi safi Tony. Zikiwa zimesalia siku 24 dimba la soka la mataifa barani Afrika liandaliwe nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeingia kambini. Stars wameingia kambini kwanza kujiandaa na kujiandalia dimba la soka la mataifa mane, Uganda, Sudan Kusini, Tanzania, Kenya, ambalo limetarajiwa kufanyika tarehe 24 hadi tarehe 27 mwezi Julai nchini Tanzania. Vijana hao wakiongozwa na kocha Ben McCarthy watatumia nafasi hiyo kujiandalia na kujiandaa kwa ajili ya dimba la CHAN ambalo limetarajiwa kufanyika tarehe 3 hadi tarehe 31 mwezi Agosti.
Here to bring success to this country, and the players that we've selected is the players that we've seen, the players that I've had in camp, and they were just unfortunate when you go and play World Cup qualifiers, international players come, so you can't select everyone. So now it's based on local camp. So those are the players that you've seen, and you see the qualities and where they can take the team. So do you risk taking someone based on a couple of good games or knowing what you're going to have when you've seen players? And that's how we selected. Yeah, we know everyone is not going to be happy with how the team is selected, but everyone has not been where I've been. So I have an eye and I know talent when I see one.
The team is going into camp today, and I can assure you we have done everything in our power to give them all the tools that they require to succeed.
We have now inaugurated and flagged off Harambee Stars to go to camp. This is a team that we believe in, and I want to rally all Kenyans to rally and support Harambee Stars.